Yes, hello. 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 Yes, kama kawa siku nyingine tena tunakutana tena kwenye show yako pendwa kabisa. Hello. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku. And of course inakuwa ni furaha sana kila tunapokutana mara nyingine tena kupitia show yako pendwa Hello Mr. Right, kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku. And I hope wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaisubiri sana show kwa hamu. So kama ndo kwanza unawasha TV yako, endelea kuifuatilia show yako pendwa kabisa Hello Mr. Right. Na kwenye stage hii hapa ya Hello Mr. Right wanaenda kuondoka warembo ya tatu kati ya warembo 18 ambao ni single ladies. So nataka kujua ni nani na nani ambao wataondoka leo kwenye stage ya Hello Mr. Right. Kaa hapo hapo mpaka 6 kamili za usiku. Mimi naitwa Ami Girl, yule girl. So nitakuwa na crew ya watu wengi sana ambao watatujoin leo kwenye Hello Mr. Right, lakini warembo 18 pia utaweza kuwaona kupitia stage hii hapa ya Hello. Mko tayari kwa ajili ya warembo? Mko tayari kwa ajili ya warembo? Siwezi nikaleta warembo kwa vibe hili bana. Mko tayari kwa ajili ya warembo? Makofi, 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 makofi. Yes. Hello. So right now nawaleta wale single ladies, warembo 18 ambao ni single ladies. Hawa leo watatu wataondoka na wale ma Mr. Right. Single ladies. Hey. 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 Where?
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Bila wewe siwezi.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey. Hey.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndio yamenizidia.
Hello.
Hello, Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right.
Hey.
Hello, Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hey.
Hello, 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 Mr. Right. You be my one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my light. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my best. Moyo naruka juu juu, nikikuona unafurahi, sababu wewe number one. Mbaya wewe njoo nikutume upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda. Oh, oh, oh. Bila yeye siwezi songa.
Hello. Hello.
You be my one. Be number one. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndio yamenizidia.
Hello.
Hello, Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right. Hello, Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be my one in my life. In my life, you're my sunshine.
Makofi. Makofi.
In my life, you're my light.
Makofi. Makofi. Makofi mengi kwa single ladies.
In my life, you're my
Yes, so hao ni single ladies, warembo 18 ambao wote wako single, lakini kati yao leo watatu wanaweza wakaondoka na wale ma Mr. Right watatu, kwa sababu tuna ma Mr. Right watatu. So utabiri wangu ni kwamba warembo watatu leo wanaondoka na Mr. Right. Wewe una utabiri gani? Unaweza ukaendelea kudondoshea comment yako kupitia mitandao yetu ya kijamii ST Bongo on Instagram, lakini pia Mr. Right kupitia Instagram. Tuambie.
Unahisi nani na nani leo wataondoka na ma Mr. Right? So utabiri wangu nimekwambia warembo wote watatu wanaondoka na Mr. Right. So kama ndo kwanza unawasha TV yako, show hewani ni Hello. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku unatupata kupitia channel namba 161 kwa wale ambao unatazama kupitia antenna LK 401, kwa wale ambao unatazama kupitia dish. Lakini pia unaweza ukaifuatilia show popote pale ulipo kupitia simu yako mkononi ukipakua application yako ya StarTimes On kupitia Play Store pamoja na App Store, na popote pale ulipo unaweza kuifuatilia show yako ya Hello. Hey ladies.
Hello.
Kwenye stage hii hapa ya Mr. Right bado hatujakamilika. Ndo kwanza niko peke yangu na unaona kabisa stage imepwaya. So anayekuja sasa hivi ni nani? Daktari?
Mkali.
Daktari nani?
Daktari Mkali.
Daktari nani?
Daktari Mkali.
Daktari nani? Makofi mengi kwa Daktari Mkali.
Samani, una bei gani? Kwani naongea na nani? Nimesahau ex wangu ni nani? Kurudiana ilikuwaga zamani. Samani, sitaki kushare. Samani, sitaki umbea. Samani kama nawakosea, hivi kweli mtaoana unawapokea? Nikiwa na pesa kama nawakwaza, kama kudanga kwani mi wa kwanza? Nitakulipa vyuma vimekaza. DJ anzishe kwanza. Don't touch me, utanichafua.
Hey! Hey! Hey!
Utanichafua. Brandi kama hii wewe huwezi nunua. Samani unijui samani.
Samani.
Samani sikujui samani.
Samani.
Samani unijui samani.
Samani.
Samani sikujui samani.
Samani.
Mbona unaniongelea?
Eh.
Sasa mbona unanisogelea? Sasa mbona unaniomba bia? Sasa mbona unaniangalia?
Oh yeah.
Piga simu siku mimi
Makofi mengi kwa Daktari Mkali.
Samani.
Hata imagine daktari amekuja, mmepata show, bado makofi hayatoshi. Makofi kwa Daktari Mkali. Yeah. Mimi nilisema matokeo ya Uturuki nitaanza kuyaona.
Allah.
Matokeo ya Uturuki nitaanza kuyaona. Na ninayaona. Uongo kweli? Uongo kweli? Jamani, matokeo ya Uturuki mnayaona hamuyaoni? Mmeona? Mmeona? Yako wapi? Mbele nyuma? Mbele nyuma? Ah, nyie nao mjui. Mbele nyuma? Mbele nyuma?
Mbele.
Mmeona? Hongera daktari. Uturuki kumejibu.
Hamna. Hizo ni shutma ambazo kama watu wazima tunasema alhamdulillah.
Ehe.
Jamani Waislamu nisikie alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu jamani.
Mambo yalienda kama yalivyopangwa.
Hilo nalo litapita.
Alhamdulillah. Hili nalo lililotabiriwa limefanyika, si ndio?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Imeenda kama ilivyopangwa yani. Okay, limeenda kama ilivyopangwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
So yes, Daktari Mkali yuko hapa. So kama ndo kwanza unawasha TV yako, show hewani ni Hello Yes, kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku unatupata kupitia channel namba 161 kwa wale ambao unafuatilia kupitia antenna, lakini 401 kwa wale ambao unatufuatilia kupitia dish.
Mr. Right.
Lakini pia unaweza ukaifuatilia show popote pale ulipo kupitia simu yako mkononi. Pakua tu application yako ya StarTimes On kupitia Play Store pamoja na App Store, na kinyamwezi kabisa unaitazama show popote pale ulipo, uwe maskani, uwe wapi, uwe wapi, unaiangalia show kupitia simu yako mkononi ukiwa na StarTimes On. So endelea kuifuatilia show. Bado tuna wale ma Mr. Right watatu. Au ma Mr. Right watatu hao wanatakiwa waondoke na urembo watatu kutoka kwenye stage hii hapa ya Hello Kutoka kwa wale single ladies 18, warembo 13 inabidi leo waondoke kama Mr.
Mr. Right.
Right. Lakini hatujakamilika.
Oh yes.
Hatujakamilika.
Hatujakamilika.
Garabii yuko wapi?
Garabii bwana.
Yuko wapi?
Garabii amezidi sana.
Sema yule mnoko mno.
Unajua kuna muda nilichoona, kuna muda inabidi tubaki sisi na wanawake wenzetu.
Leo tumteme.
Tuongee na wanawake wenzetu.
Tuongee man to man na woman to woman.
Woman to woman. Tukae tuongee.
Leo tunamtoa.
Na naamini leo hawa wadada wote watatu Wataondoka.
Wanaondoka. Garabii anakuwa na gundu sana.
Garabii anakuwaga na sijui anapitiaga wapi. Yaani kama wiki iliyopita.
Haya yule. Anaweza kama amekuwa amepitia somewhere. Kwa hiyo leo tunasimamia show mtu mbili.
Leo ni wanawake tuko kazini.
Tumekubaliana. Okay.
Garabii kokote ulipo tunataka tukupelekee salamu hizi tukwambie kwamba wanawake tunaweza.
Njiwa peleka salamu oh, kwa yule mnafiki.
Salamu oh, kwa yule. Garabii, Garabii.
Yule mnafiki. Njiwa mpelekee salamu kwamba leo tumemdelete.
Twakupa salamu.
Haonekani kabisa. Si ndio? Hello. Hello. Lakini Leo tumesema kwamba tunaongoza mtu mbili, lakini tuna mgeni. Mnajua ni nani? Mko tayari? Mko tayari kwa ajili ya kumuona? Mnajua ni nani? Hamumjui? Nataka makofi mengi kwanza kabla hajafika. Kabla hamjamjua ni nani. Nataka makofi mengi sana. Makofi mengi, makofi, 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 makofi. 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 Hey! Hey! Ehe. We. Hey!
Kisha nikajibu, kwa nini hutaki kunijibu?
Makofi.
Mitihani yote nimeshinda, nadhani wakati penzi letu sisi liwe wazi.
Hey! Hey!
Roho yangu inauma maumivu, sasa basi, sasa basi, niko thabiti, nielewe, pesa sio mapenzi, pesa sio mapenzi, kwa utenzi huu
Ah, TID nipe show bwana. Ah, tupe show bwana. Haiwezekani. Hey. We. Hey.
Hey!
We.
nielewe baby,
We kigogo we.
Hey.
Ai.
nakuhitaji mpenzi, wewe ndo faraja
Hey!
We.
yangu,
Ah, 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 ah.
Hey.
Hey!
Hey.
wewe ndo faraja
Ndo faraja yangu.
We.
Faraja yangu.
yangu.
We!
Yoma.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey. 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 Sema mzee Kigogo siku hizi yuko vizuri kwa viuno, unaviona? Eh?
Yeah?
Unaviona?
Wapi?
Thank you.
DJ.
Jamani, makofi mengi kwa TID. Bwana mzee Kigogo siku hizi yuko vizuri kwa viuno.
Hapana.
Hongera.
Umejuaje?
Naviona.
Hapana.
Nimeviona.
Alafu I have a new nickname kwenye hiyo kiuno.
Unayarudi tu nakwambia. Unahitaji inaitwaje?
Inaitwaje?
Panga Boy.
Panga boy.
Inaitwa Panga Boy.
Panga Boy. Yeah.
Panga Boy au Paka Boy?
Panga boy in the building, makofi kwake.
Yeah, give it up, give it up, give it up, give it up.
Hiyo umeitoa wapi hiyo Panga boy?
Yeah. Panga Boy, sinasikia kila siku si Konde Boy, Konde Boy.
Eh?
Kwa hiyo mimi ni Panga Boy, baby.
Hebu onyesha upanga boy wenyewe. Onyesha upanga boy wenyewe.
Yeah. Si mnajua Panga Boy lina
Panga Boy linaendaje?
Eh?
Panga Boy alafu uno lake sio mchezo, unaweza hata ukawa unapiga maongezi.
Eh? Lile.
Hi Lulu, how you doing sweetheart? Za siku unaendeleaje mama?
Salama.
And you can have a conversation. Oh my God, I love Panga Boy.
Teddy, Mzee Kigogo, karibu sana kupitia show ya Mr.
No.
Right.
Asante sana.
Mr. Nikuchoshe, kaa pale kwanza alafu mastori mengine mengi yatakuja.
Thank you.
Unajua leo TID Mzee Kigogo amekuja na vitu vingi sana. Akitulia pale atatuambia vitu ambavyo amekuja navyo leo kwenye stage ya Hello Nataka makofi mengine mengi sana kwa Panga Boy.
Mr. Right.
Makofi, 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 makofi. Makofi.
Ladies.
Hello.
Jamani, naombeni maneno ya Panga Boy yasianguke au yasipotee.
Ya TID.
Msitudhalilishe.
Before sijamleta Mr. Right namba 1, Mzee Kigogo amekuja na tap out. Si ndio? Amekuja na vitu vyake vitano ambavyo watoto wa kike na watoto wa kiume inabidi waviache.
Exactly.
Upo. Kwa tutaenda kwa utaratibu. Anatupa la kwanza, tutaendelea na show, atakuja Mr. Right namba 1, anakuja anatupa la pili na la tatu na la nne na la tano. La kwanza ni lipi Kigogo?
Kwanza nataka, yeah, the crowd means a lot kwa sababu wao muda mwingine wanachangia decisions za Mr. Right.
Oh yeah.
Nikisema tap out, everybody sema toa. Si ndio?
Mmesikia?
Unasema toa, toa yenyewe ya kinyama kabisa. You have to be serious kwa sababu mimi napiga punchline, si wachekei watoto wadogo. Anyways, msiogope. Msiogope. I'm very soft tonight.
Uh-huh.
Nasema tap out. Tap out.
Toa.
Mimi kwenye tapping out yangu ya usiku wa leo, nataka niwaambie vijana, sometimes unajua kweli unampenda mtu and you want to show her your feelings, lakini inabidi pia na wewe ujipange psychologically, physically, mentally. Nikizungumzia physically, every lady wants to see six pack. Basi hata kama una hela una hata six pack, mtoto mdogo.
Uh-huh.
Huh? Those are the things you can Arrange them and impress a baby. Kwa hiyo hapa nikisema tap out, toka kama una mipango ya gym. So that was like a point, lakini nikirudi kwenye hiyo category nimesema physically, nasema pia mentally, lazima ujipange because if you are Mr.
Mentally.
Right and you're looking for Mrs. Right, yeah, lazima nawe mwenyewe uwe mentally, you think big, una mipango na mambo mengine mengi ambayo yanafanya uweze kumpata mwanadada. Kwa hiyo when I'm tapping you out, nataka mjipange. Pia shule inasaidia sana.
Oh yeah.
Hakuna msichana wa sasa hivi anataka kudate na boyfriend wake ajue hata kusema "Hi, Mr. Right", yani anashindwa ku. Anyways, this is not my job. I'm not a school teacher here.
Oh yeah. So hiyo ambayo umeisema mwanzo. Kwa speaking about that ni kwamba ndo kitu ambacho kimefanya pia TID Mnyama sasa hivi tunamuona sana anashinda ma gym nini, anatafuta ma six pack.
No, that's not the point. Kwa sababu ulivyosema hivyo unaona Lulu kama anafanya I can see you. Sio sawa.
Unanitafuta.
Sio sawa.
Unanitafuta.
Nataka TID ujibu swali langu. Umesema kwamba wakati mwingine girls anaweza kusema hata kama huna hela basi hata six pack. So hiyo ndio sababu ambayo Kigogo inamfanya pia sasa hivi tunamuona anashinda sana gym. Na kuna clip tuliona hapa juzi kati nakwambia unayakata mauno, nakwambia unaipiga ni maokoto.
Gym ni nzuri kwa binadamu kwa sababu apart from making six pack, kwa afya yako unahitaji mazoezi ili kujilinda na vitu mbalimbali. Ili uwe fiti lazima uwe, kwa kazi yetu sisi kama waimbaji, I need a lot of breathing, niwe na breathe in and out. Kwa mfano hapa naimba hivi: Girl, you know that I'm talking to you right now. Now, now, now. You see the way I breathe in and breathe out, hata sijafanya mic kalia kwa sababu nina hewa nyingi.
Yeah. Oh yeah.
So I need a lot of oxygen, baby.
Okay.
Alafu I also need somebody to sleep on the chest as well.
Okay. We. Ladies, nataka kwa pamoja mseme hello TD.
Hello, Daddy.
Hello girls, mmependeza.
Thank you.
Jamani, Cloud unahitaji makofi. Mbona TD jamani anajaribu kutupa vibe lakini hatuna vibe. Why? Yes. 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 So yes, so tunaenda kwenye break fupi and then tukirudi tutakuja kumuona yule Mr. Right namba 1 na swali letu ni moja tu. Je, Mr. Right wa kwanza ambaye anatufungulia leo anaondoka na mrembo au anatoka patupu? Stay there.